Jamaa na marafiki wamepata fursa ya kuwatembelea wapendwa wao wanaotumikia vifungo katika jela ya King'ong'o huko Nyeri. Martin Munene amejumuika nao. Munene, tueleze tu shughuli inaendelea vipi huko?
Naam, asante sana Mashirima, na bila shaka kama ulivyosema, basi katika jela hii ya King'ong'o katika eneo hili la Nyeri, shughuli ambayo inaendelea sasa ni kuwa kama unavyoona nyuma yangu kuna watu ambao wamekaa hapa. Hii ni jamaa na marafiki wa watu ambao wamefungwa katika gereza hili. Wameweza kufika hii leo ili waweze kupata nafasi ya kuweza kuwaona na kuzungumza na wapendwa wao walio katika jela hii. Na upande wa pili nataka kuonyeshe tu shughuli ambayo inaendelea. Hapa utaweza kuona kuna watu ambao wako hapa. Hawa ni wafungwa ambao shughuli ambayo imekuwa ikiendelea kwa sasa ni kwamba wanahesabiwa ili watakapopata nafasi ya kuingia na kuzungumza na watu wao, basi pia ile hesabu itarudiwa baadaye kuhakikisha kwamba baadaye hakuna mmoja wao ambaye anafaa kubaki hapa ameenda nyumbani, na tuweze tu kujua wao wanahisi vipi ama hii shughuli inaendeshwa vipi na kwa nini. Nitazungumza na mtu ambaye amesimamia jela hii kwa kifupi, tuweze kutueleza kwa nini waliona ni muhimu kuwa na siku kama ya leo ambapo watu wanaweza kutoka nje na kuingia hapa na kuwaona watu wao. Karibu sana Bwana Binson, nataka tutueleze kwa kifupi labda kwa nini wewe kama mtu ambaye umesimamia jela hili uliona ni muhimu kuwa na siku kama hii leo.
Ni umuhimu wetu ni kwamba tunataka familia wale wako nyumbani kule waje wafike hapa waone watu wao, waone vile wanaendelea, na wale wako ndani nao wapate watu wao, ili wazidi kuwa na hiyo family bond yao. Umuhimu ni kwamba tunataka watu wakitoka hapa kwetu wasiwe wamekataliwa na familia zao, wao waendelee na maisha yao kama familia moja.
Naam.
Yeah.
Haya, asante. Na tuweze tu kwa kifupi Mashirima tuzungumze na mmoja wa watu ambaye ako hapa. Yeye naelewa amefungwa hapa kwa kifungo cha maisha. Tuweze kutueleza anahisi vipi kuweza kuona watu wake. Nataka uniambie unaitwa nani na utuambie umekaa hapa kwa muda gani na labda unahisi vipi leo.
Ya, kwa majina naitwa Joshua Bondi. Nashukuru kwanza, nashukuru mkubwa wetu officer in charge Mr. Madegwa. Namshukuru kwa kukubalia watu wetu wakuja watuone. Tumefurahia sana vile wamekuja kutuona. Tunamshukuru na pia sasa wale wako huko nje tungewaambia vijana wenzetu, sababu ni wengi wako jela, wenye wako nje crime si poa, wasikubali mambo ya crime.
Naam. Na labda wewe nani amekuja kukuona?
Yeah. Nimekuja kuona na bibi yangu, dada zangu, wazazi wangu, hata marafiki pia.
Naam.
Yeah.
Haya, sawa, asante. Tukimalizia Mashirima, nataka kuzungumza na mmoja watu ambaye amefika hapa. Huyu ni bibi ya mtu ambaye tumezungumza naye hivi sasa, aweze kutueleza yeye kupata nafasi ya kuingia jela na kuweza kuzungumza na mumewe anahisi vipi. Nataka utueleze unaitwa nani kwa kifupi na labda utueleze unahisi vipi leo.
Kwa majina ni Zipora Nyambura. Niko na furaha sana kufika hapa siku ya leo na nimeshukuru Mungu kwa kunipea hii wakati nikakuwa hapa na nikamwona ako mzima. Niko na furaha yenye hata siwezi elezea. Juu kufika hapa na kumwona akiwa mzima, tulikuwa tuna expect tupata maybe ni mgonjwa, lakini tumeona hii place iko sawa na wamerekebisha makosa yao, na tuwe wa kuwaitikia huko nje wakitoka. Na tuamue na tuitikie wamerekebisha makosa yao. Hata kama wamefungwa maisha, wacha tuwachukue tu kama watu na binadamu. Si ati kukosea ni kukosea maishani yako yote. Ukitoka nje aitikilike venye yako huko nje na mumuitikie venye yako. Hata kama alikosea, msameheni tu.
Asante. Hivyo ndivyo hali ilivyo Mashirima katika jela hii ya King'ong'o. Watu wengi ambao wameweza kufungwa hapa ni watu ambao wamefanya makosa makubwa makubwa, watu ambao wamefungwa maisha miaka 10 na zaidi. Lakini hii leo kwa mara ya kwanza nimeweza kuzungumza na wengine hapa wakasema hawajawahi ona watu wao kwa zaidi ya miaka 10. Hivyo basi leo wanahisi wamefurahi, manake wameweza kuona watu ambao wamefika hapa na wameweza kupata nafasi ya kuweza kuzungumza, kujua hali ya watu walivyo nyumbani, na pia watu ambao wako nyumbani wameweza kufika hapa, na kama dada alivyosema hapa ni kuwa kufika hapa wakaona watu wao wako salama, wamehisi basi ni kama wao pia wameweza kupona. Kutoka kwangu nikiwa kaunti ya Nyeri, narejesha kwako studio. Mimi ni Martin Munene.